Niambia mleta kuongea.
Mzae wako? Ni mzae wako?
Hiyo si, hiyo ni mambo ya familia tu. Hiyo ni personal.
Ni nini inaendelea?
Hiyo ni mambo ya
Okay, uko sawa akiitana na mtu mwingine sweetheart. Akamwambia mazingira ni gani hizo? Akamwambia kujia. Ngoja bro. Si utupatie nafasi bro. Tupatie tu nafasi 1 minute tuongee na mama.
nimekuwekea.
Kwa hivyo unaniwekea.
Kwa nini umenifanyia hivi? Huyu msichana mpaka anasema ako na ball yako.
Mimi hadi sijui na.
Iko message Deno, si ndio hii? Si ndio? Hebu niwekee password. Si nimekuwekea kazi Deno. Nini ingine? Nini ingine? Afanya hivi, wewe toka, enda kwa nyumba uchukue vitu zako.
Yaani wewe ulichukua mtoto ukajilelea kuwe bwana, ama hivyo ndio ulikuwa unamaanisha nini? Wewe ulijilelea bwana.
Unajua nikimchukua sikuwa namchukua akuwe bwana, lakini juu ilifika hapo nikaona hata ni afadhali huyu mwenye nimejilelea. Unaona?
Ukakuwa huwezi amini wanaume tena ama?
Yeah. Sasa juu sasa na huyu Deno ameanza sasa hiyo mapenzi.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hello guys, what's up, what's up, what's up everybody? This is Director Samaritan 254. Na kawaida yetu hapa ni Eastern TV. Before hata tuende mbali, mi husema make sure that you subscribe, you comment and also share this video iweze kuwa inafikia as many people as possible. Guys, we are very much privileged and I thank God because of the chance ambayo ametupa. And as we talk right now, we are having a guest na nimejaribu kumwambia tuende kwake, akaniambia hii story haizi taka media ikuwe inaingia kwa nyumba yake, na mimi nikasema mimi ni nani, I'm going to follow up until we know the truth. Maggie, thank you very much kwa kuweza kunikubalia tukae hapa hapa maeneo ya nje.
Yeah. Yeah.
Tulikutana na huko kwa barabara, na nimekuomba tu dakika kidogo tuweze kuongea, niweze kuendelea ni nini ambacho kinaendelea, ni nini ambacho hicho ambacho niliona. Nimejaribu kubembeleza nikakwambia tuende kwako, ukanipigisha chenga chenga. Kwa nini hukutaka tuingie kwako? At least tujue Maggie anaishi maisha inakaa aje, at least tuweze kujua lifestyle yako.
Singeitikia juu nilikuwa naona tu we ni stranger, huwezi pata stranger alafu akwambie muende na muende. Yeah.
Maggie,
Yeah.
nilikutana na wewe mkuu na Deno, na kabla hata tuendelee zaidi ya sana, kuna maneno ambayo uliweza kusema ama maneno ambayo ilikuwa imeandikwa kwenye simu yako that wewe na mna chat na mtu ambaye anajulikana kama Baba Deno. Baba Deno kwanza ni nani na ni nini ambacho kinaendelea? Who is Deno to your life? Deno katika maisha yako ni nani haswa?
Huyu Deno ni baba Deno. Yeah. Ni baba ya huyu mtoto. Tumekaa sana na huyu baba Deno. Acha niseme juu hata kumsifu nimemsifu hivyo baba Deno. Huyu baba Deno tumekaa na yeye miaka.
So Deno mwenye nilipatana na yeye, mkiwa na yeye, ni mpenzi wako,
Yeah. Yeah. Yeah.
na Baba Deno niliona mkichat na yeye. How comes una groove na mtoto wako? Okay.
Kiza umeenda mbali, umeenda mbali.
Ni nini kinaendelea?
Sikiza story mahali imetoka na mahali sasa imefika.
So ni guys, you should also stop judging her. Tuache kumjudge because yeye mwenyewe ndio mwenye story.
Yeah. Ni mimi mwenye story sasa, utagojea nikupe story sasa.
Okay. Ehe.
Haya, iko hivi. Tumetoana sana mbali, tulioana na baba Deno, tukafanya harusi
Ya kanisa.
Ya kanisa.
Aha.
Harusi ilikuwa kubwa sana. Yeah. Na tukakaa. Lakini si unajua mtoto hutoka kwa Mungu, hupeanwa na Mungu.
Ni kweli.
Haya, ikakuwa mtoto hapatikani, tukatafuta. Ndio sasa tukaamua tuende kwa children's home moja na tukaenda yenye sitataja jina.
Ni vizuri usitaje jina.
Yenye sitataja jina. Tukaenda na tukachukua. Hapo ndio tulipata Deno. Na tukaenda tukajaza kila kitu, birth certificate, tukafuata tu process yenye inafaa.
Adoption process.
Yeah.
Nimesikia ukisema kwamba ulifanya harusi. Kwani pete ulipeleka wapi? Pete iko wapi?
Wacha tutafika.
Ehe, tutafika hapo kwa pete.
Tutafika hapo. Hapo kwa pete, unajua unaruka.
Unakimbia sana.
Unakimbia sana.
Yes.
Usiruke, tuende. Si nimekwambia ni mimi niko na story.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Yeah.
Sasa tumechukua ule mtoto, tumeandikisha kila kitu, tukapewa birth certificate, tukachukua ule mtoto. Tukarudi kwa nyumba, tukalea mtoto, tukamlea. Lakini ikafika mahali huyu baba Deno, sasa mtoto ameshakuwa mkubwa mkubwa, ako na miaka 10 hapo hivyo. Ikafika mahali huyu baba Deno ana huyu kijana ampedi.
Mzee wako sasa.
Ampedi.
Nani apendi mwingine between Baba Deno na Aha.
Sasa ni Baba Deno hapendi Deno. Sasa tukapelekana, anamchapa, yani amuonyeshi mapendo ya baba. Hapo ndio sasa ilianza. Sasa mimi nikaona huyu mtoto anaumia. Sasa nikamwambia mimi nitaenda mbele. Sasa naye kusikia hivyo aliamua aende,
Akutoke sasa.
anitoke.
Sasa nyinyi mkaa.
Sasa ikafika mahali sasa tukaachana hivyo.
Deno mlimuadopt akiwa na miaka ngapi? Ama ilikuwa lini, mwaka gani?
Kakiwa kadogo. Tulimtoa huko.
Approximately.
Mtoto kadogo. Sasa mtoto yani hawezi jua mama yake ni huyu ama baba yake ni huyu. Kwa hivyo tumemlea akijua mimi ndio mama yake na huyu ndio baba yake.
Okay.
Yeah. Si sasa ikawa hivyo. Sasa akaamua tu atoke.
Mkaachana.
Tukaachana.
Officially mkaachana na mzee. Na sababu ya kuachana na mzee wako ni sababu ya yeye kukuwa anapiga Deno na kumchukia.
Tukaachana na mzee. Yeah. Sana. Na kumchukia.
Na hii idea ya kuadopt mtoto, ni nani alikuja na hiyo idea? Ni wewe ama ni yeye?
Tulikuwa tumeagree sisi tu wawili. Juu kuko hivyo na akaitikia, na venye tu hiyo idea ilikuja, sasa tukaamua tuende. Juu tulienda sisi wote wawili.
Na akaagree kwamba atashughulikia mtoto.
Na akaagree. Yeah. Sasa sijui ilifika mahali akaanza sasa kugeuka, sijui aliona aje. Yeah.
Akaona huwezi zaa mtoto, akaamua kuku.
Sasa
Wewe uli give up na Deno wakati alikuachia?
hapana. Mimi nililea huyo mtoto. Sasa ikafika mahali nikakaa chini nikajiongeleshea. Mimi si kustreet huyu mtoto. Nikamlea, nikasema sasa huyu ni mimi na yeye. Nikamlea vizuri. Akafika miaka, alituacha akiwa na, akienda huyu Deno alikuwa na ni 16. 16 hapo.
16 years.
Yeah. Sasa si mimi nikaendelea tu kumlea. Sasa ikafika mahali nilikuwa napenda huyu mtoto sana. Na nilikuwa nampenda zaidi. Aya, nikasema nitamlea.
Ikafika mahali si anakuwa tu, si hata yeye anakuwa mtu mzima.
Yeah.
Na yeye akaanza sasa kukua ananipenda. Sasa venye
Mapenzi gani? Unajua kuna kuanga na kuna agape love. Mapenzi ni mingi.
Ni mingi.
So akakuwa anakupenda aje? Mulianza kupendana aje? Huyu ni kama mtoto wako. Mapenzi yenu haswa.
Sasa akaanza kunipenda na mapenzi sasa ya kupenda. Yeah.
Yaani wewe ulichukua mtoto ukajilelea kuwe bwana, ama hivyo ndio ulikuwa unamaanisha nini? Wewe ulijilelea bwana.
Unajua nikimchukua sikuwa namchukua akuwe bwana, lakini juu ilifika hapo nikaona hata ni afadhali huyu mwenye nimejilelea. Unaona?
Ukakuwa huwezi amini wanaume tena ama?
Yeah. Sasa juu sasa na huyu Deno ameanza sasa hiyo mapenzi, sasa sina mimi nikaamua.
Deno tumeongeongea naye na huko kwa barabara na akaniambia kwamba nikaona ako na hasira, nikamwambia kwanza atulie that niongee na wewe niweze kujua shida iko wapi. But ningependa kujua wewe niliona mkiongea na Baba Deno akikuita sweetheart, akikwambia urudi nyumbani.
Yeah.
Does it mean that bado wewe na Baba Deno wanga mnaongea? Ni nini mnavutania? Anataka nini kutoka kwako?
Sasa unajua I think ni kama alienda sasa akafikiria, ni kama alifanya vibaya. Sasa unaona na mimi tayari nishaamua venye aliamua kuenda, na mimi unaona maisha iliendelea.
Na wewe unafikiria, niliona ukiambia Deno enda duka nimekuwekea, sitaki ukue na nini, vitu zote zenye umekuwa ukimfanyia.
Unaona si tulipatana na wewe na pale hiyo wakati mbele sikuwa najua sasa kenye kinaendelea.
Yeah. Kenye kinaendelea.
Yaani vitu zingine bedhe zina happen, ni Mungu tu, ni kama yeye ndiye alifanya tupatane.
Ni kweli? Yeah.
Juu ni hiyo masaa venye uliona hizo message, hata mimi niliziona saa hiyo. Sasa hizo message ndizo zilifanya nikasirike, juu huyu Deno nimemwekea kazi, ni yani vitu mingi nimemfanyia. Sasa duka ni yangu.
Duka ni yako ama ni yake? Sababu yeye alisema yeye anauzanga duka.
Yeah.
Niliona mkienda kutafuta nguruwe. Nguruwe zinafaa kuwa za nani, kazi yenu ama ni yake?
Hiyo duka ni mimi nilimwekea. Kwa hivyo si hiyo duka ni kama tu yangu. Lakini nilikuwa nimempea ni yake. Juu mimi namuamini na namuweka hapo kama ni bwana yangu na nampenda na najua mahali nimemtoa. Unaona? Sasa unaona hata venye tulipatana naye na wewe tulikuwa tunaenda hapo, si tulikuonyesha mahali tulikuwa
Yeah. Place ya nguruwe.
tukaenda tukaangalia hizo nguruwe. Hata tungepatana tukiwa na nguruwe, ni venye sasa huyu alituambia hizo nguruwe zinafaa kudungwa sindano.
Na kila kitu Maggie wanga inafanyika na sababu.
Yeah.
And kitu nimekuita hapa, it's because I want to see how we can help Deno. Nataka kuona venye tunaweza saidia nani Deno, na pia wewe hii uchungu ambao uko nao, because wakati mlienda kwa kuadopt mtoto, mlienda mkuwa na bwana yako.
Then, yeah.
Mimi niko na swali. Bwana yako amekuwa akisupport Deno kutoka hiyo wakati yenye alitoka hapo, Deno akiwa 16 years.
Alikuwa na msupport. Lakini unaona ilifika mahali sasa akaanza kumuonyesha ni yeye si baba yake. Madharau madharau mpaka huyu mtoto akakuja kujua enyewe ni kama huyu baba venye ananipeleka enyewe si baba yangu.
Ehe.
So unaona sasa wakaanza kukaa mbali.
So akaanza kumdistance.
Yeah.
So wewe love ambayo uko nayo, uko na love ya Deno kama mtoto wako ama kama bwana yako? Tuongee ukweli hapa.
Sasa hiyo siwezi elezea vizuri juu akiwa mdogo rafu yenye ilikuwa ya mtoto. Lakini ikafika mahali venye Deno amekuwa mkubwa sasa, na yeye unaona amegeuza hii mapenzi.
Ukaona kijana handsome. Eh?
Amegeuza hii mapenzi sasa, ameileta hii side ingine. Sasa unaona amegeuza akili yangu na mimi yeah.
Nikuulize mama, ndakukatiza. Ni nini kilifanya Deno aliniambia anataka birth certificate yake na kuna documents ambazo Wewe umeziweka.
Yeah.
Kwa nini umekataa kumpatia documents zake?
Unaona huyo Deno, hebu muulize hizo birth certificate anaitisha zimetoka wapi na ni nani alichukua? Yeah.
Si wewe uko nazo?
Ni mimi, lakini zimetoka wapi?
Zimetoka wapi as in kumaanisha nini?
Yani anajua venye zinachukuliwa ama venye, yani yeye hajui kwenye zilitoka.
Kwenye zilitoka. So wewe unakataa nazo sababu hajui kwenye zilitoka ama?
Yeah, juu ni mimi najua mahali nilimtoa.
Hey.
Sasa nitampea aje?
So in short, utatesa Deno sababu ya documents zake yeye mwenyewe, sababu yeye ndio mwenye documents. Magi.
Hizo ni zangu. Yeah. Juu ni mimi najua mahali nilizitoa.
Duka unamwambia toka. Hiyo duka ni mimi nilikuwekea.
Atatoka juu ni yangu juu sasa unaona sasa ameenda kwingine.
Wakati ulisikia kwamba amepeana mimba, sababu Deno ni kweli amepeana mimba kwa mwanamke mwingine mwenye hakuwa amesave number. Ulifeel aje kwenye roho yako? Don't you feel like it's an achievement ambayo Deno ameachieve?
Nilikasirika sana. Sana. Nilikasirika sana nikikumbuka mahali nimetoa Deno. Nimemtoa mbali na unaona nilikataa na yeye. Sasa na mimi ningemfanya venye alifanywa na baba yake angekuwa wapi?
Ingekuwa story ingine.
Singekuwa story ingine. Kwa hivyo lazima nikasirike.
So unataka kumtesa sababu alipeana mimba kule nje.
Mimi si ni yeye amejitesa. Sio mimi, ni yeye.
Ushai suspect Deno that anakucheat ile time mmekuwa naye?
Hata singefikiria. Ndio nakwambia mambo ingine I think ni Mungu tu anailetanga ndio mtu ajue.
Unasema ningepatana na nyinyi na nguruwe.
Juzi.
Lakini Mungu nikapatana na nyinyi,
Nguruwe zikadungwa shindano.
nyinyi na nyinyi mkapata shindano yenu.
Ndio sasa
How are you feeling saizi? Unafilaje kwenye roho yako? Grooving with a guy that you yourself ulimuadapt.
Kwangu sifurahi. Nasikia vibaya. Na hata venye hata nilimwambia atoke bado nasikia tu si, ni venye unajua ukiwa mtu lazima ukasirike.
Are you ready to forgive him? Saizi akikuomba msamaha unaweza msamehe hata kama alipeana mimba?
Hiyo itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu.
So unataka kumwachilia ateseke. Huyu ni mtoto ambaye uliadapt. Saizi najua ako over 18 years, amekuwa mtu mzima. Wewe ni kumaanisha that utaachilia Deno kwa huko kwa aumizwa na watu wengine kule?
Maybe nikae chini kwanza nitulie ndio sasa nifikirie vizuri. Yeah. Lakini kwa saa hii wacha kwanza tukae hivyo. Yeah.
Mi chenye ndafanya kwa nataka kusikiza pande zote.
Yeah.
Nataka kukusaidia na nataka pia nisaidie Deno. Na nilikuwa nataka, unaona kwa gari yetu, uende tu kaa hapo kwa gari.
Yeah.
Nisikize Deno, alafu niwaite tuone kama tunaweza suluhisha hii maneno yote. Director, nipelekee madam kwa gari akae, because mimi sitaki fujo mingi. By the end of the day, unajua Deno saizi hata kama ni mtu mzima, kuna zile papers ambazo ulisign ukasema kwamba umemuadapt.
Yeah.
Na mimi sitaki sheria ikufuate juu ni kama mtoto wako.
Yeah.
You made a mistake kugroove na mtu mwenye wewe mwenyewe umemuadapt. Unaona?
Yeah.
Pia wewe uko na makosa. So nataka tusuluhishe kabla hii kitu ikuwe nini? Kitu kubwa.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.